Bwana, tuanzie hapa. Mchezo wa jana, Simba katika ardhi ya nyumbani amepoteza kwa goli 1 dhidi ya Petro Atletico. Kwanza tathmini kwa ujumla mchezo ulikuwaje kimbinu, mwalimu wa Simba alifeli sehemu gani na Petro walifaulu sehemu gani mpaka kufanikiwa kupata goli 1?
Naweza nikatofautiana na watu wengi. Mimi naamini kama unasema unamfanyia tathmini kocha wa Simba, kama kufeli kafeli eneo kadogo.
Sehemu ndogo kabisa.
Yani ndogo kuliko alivyofanikiwa. Mimi ndo ninavyoamini.
Kwa nini?
Kwa sababu nimesikia kelele za watu wengi, oh kocha hajaanza na striker hata mmoja, sio nini. Hiyo sio point bro. Mpira wa sasa mwalimu anavyoitazama timu pinzani inavyocheza, anaiandaa timu yake iendane na ule mchezo. Kwa mwalimu anasoma anagundua hawa ninahitaji kuwa na wachezaji wa aina fulani. Nitakupa mfano. Weakness ya mabeki wa Petro Atletico wakati hawana kasi. Kwa mwalimu alienda na viungo wenye kasi badala ya washambuliaji. Kwa sababu mbili. Wale viungo sio tu wana kasi, alafu sio wana uwezo wa kukaa na mali. Lakini sasa mastrika wa Simba kasi wanayo, lakini mali mguuni haikai. Kwa mwalimu aligundua nahitaji kuwa na viungo, alafu hao viungo watakuwa wana rotate ndani, wanahama. Yani kuna muda unaweza kumuona Morris anza kama namba 10, kuna muda anatoka anaenda kama winga anatokea kulia. Mpanzu kuna muda ataingia ndani, kuna muda atatokea pembeni. Hiyo yote ilikuwa ni kuidisorganize defense ya Petro Atletico. Na mwalimu alifanikiwa. Kipindi cha kwanza Simba pata nafasi wakakosa. Morris Abraham yeye na goli kapiga nje. Mpanzu kuna moja alipata akapiga kipa akaokoa. Kipindi cha pili Morris Abraham kapiga wote kila pasi. Mpanzu kafinya kipa yeye na goli kapiga nje. Akakuwa pale akakocha ashike mguu wa Mpanzu wa ugeuzo uingie golini au wa Morris. Hivyo vitu unajua watu wanaongea vitu very minor. Kwa sababu kuna mechi kweli ukizitazama unaona hii inamhitaji mshambuliaji. Kuna mechi ukizitazama unaona hii inahitaji vitu vyote. Niwe na kiungo, niwe na mshambuliaji. Kuna nyingine inakwambia hii mzee hii ingia na viungo tu. Kwa mechi huwa inamuonyesha mwalimu inataka nini. Kwa hiyo mimi nakwambia mwalimu wa Simba Pantev alifanikiwa kwa sababu nafasi akiwa Simba bila washambuliaji ndani, bila Mukwala, bila Jonathan Sowah. Simba nafasi za kufunga kapata zaidi ya moja.
Bila striker.
Bila striker kakosa Morris Abraham, kakosa Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa pale kocha afanye nini? Kwa sababu nafasi katengeneza na alipoona ndo mshachemka anamuingiza mshambuliaji. Inabidi apunguze kiungo. Na baadaye alipofungwa Simba akaongeza na kiungo na mshambuliaji mwingine Mukwala. Lakini ndio hivyo, yani watu wanatakiwa wajue mpira sio mchezo wa kukariri kwamba kila siku lazima striker awepo. Hapana. Wote sisi mashahidi hapa. Yanga alichukua ubingwa wa ligi hapa. Wanacheza na force number 9 Stefan Aziz Ki, anaenda mpaka anakuwa mfungaji bora.
Aziz Ki yes, na
Yaani mpira hauendi kwa kukariri. Yaani unaenda kwa mipango. Umeshasoma, umejua mechi ilivyo, huyu atanifaa. Unaenda nao. Kwa hiyo mwalimu alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza kuutawala mchezo, na ile ilikuwa inajulikana Simba watautawala mchezo kwa sababu wale Petro watataka kulinda zaidi wasipoteze. Kwa hiyo mwalimu kweli aliweza kucontrol mchezo, tempo ya mchezo alicontrol, kila kitu Simba walikuwa wanafanya wanavyoweza. Lakini ufanisi wa wachezaji kwenye maamuzi ya mwisho ndio kilichowagharimu Simba.
ndio kilichowagharimu.
Na Simba hawakuwa wazuri wakati hawana mpira. Wale Petro Atletico kuna nyakati inatokea wanamnyang'anya Simba mpira. Wewe umejiandaaje kucheza na Petro Atletico ikishanyang'anya mpira? Kwa hiyo changamoto nyingine iliyokuwepo, wale mabwana walikuwa wako tayari wao tu kupata mpira wauchezee. Wakiupoteza walikuwa hawana mipango ya kuchukua, kwa sababu hata goli walofungwa wao washanyang'anywa mpira. Mtu kachezewa rafu, refa kapeta. Haya, nyinyi mnafanyaje sasa? Mpo active kuendana na kasi ya mchezo? Haiwezekani nyinyi mmenyang'anywa mpira, zimepigwa pasi 6 mmefungwa. Na pasi 6, pasi 2 ndo zimepigwa kwenye nusu ya Simba, pasi 4 zimepigwa nyuma huko. Yaani jamaa Mligo washamchezea rafu, refa kapeta, wamepiga pasi kama 4 pale za kuvuka kwenda kwenye hafu ya Simba. Wamefika kule zimepigwa pasi 2. Yule alofunga alichukua mpira Akampasia striker wake, alafu akazunguka nyuma ya mgongo wa Alassane Kante akaenda kuomba tena akapewa. Ndo kaenda akapiga. Sasa unajiuliza Alassane Kante huyu mtu ulikuwa uko naye face to face. Kaja akapasia, kakuzunguka kaenda mbele. Kwa nini wewe usicharge kwenda kumdisturb mchezaji? Kaenda akapokea mpira peke yake, kadribble zaidi ya mita 5, katokea pembeni mpaka kaingia katikati, anapiga, hana mtu anayembuguzi. Hayo ndo yanakuonyesha hawa Simba hawakujiandaa kuikabili Petro Atletico ikiwa haina mpira. Kwa sababu wangekuwa wamejiandaa haya yasingetokea. Ndio maana ninakwambia changamoto iliyopo Simba jana, ukiacha ubora wa wao walipokuwa na mpira, nyakati ambazo wao walikuwa hawana mpira walikuwa hawako active kuendana na mechi.
Kwa maana walikosa ile kitu kinaitwa sharpness.
Walikosa kama lile pale tukio, Alassane Kante ana jog taratibu. Sasa unajiuliza huyu ndo timu yake inashambuliwa, yeye ndo kiungo mkabaji, inawezekana vipi unakuja slow wakati unaona wenzenu wana overcome kwa pasi haraka haraka wanaondoka. Kwa hiyo vitu vingine mtamlaumu mwalimu bure tu. Yaani mwalimu kazi yake ni kutengeneza mkakati, nyinyi kazi yenu kuutekeleza. Na mimi sitaki kuamini kama mwalimu eti alivyoandaa wachezaji wake akuelekeza kwamba jamani tukipoteza mpira tufanye nini. Mwalimu hicho kitu lazima uelekeze. Wachezaji ndio wamemwangusha mwalimu. Kwa kama watu wananongwa wakamtolee povu mchezaji aliyekosa nafasi, lakini mwalimu watakuwa wanamuonea. Yaani yeye alipofeli kwangu mimi ni padogo. Yaani labda nitakwambia mimi alipofeli wakati anamuingiza Soa, angeingiza washambuliaji wawili badala ya mmoja.
Kama Mukwala na Soa angeingia the same.
Wangeingia kwa pamoja. Kwa sababu gani? Angewafanya wale mabeki wakati wa Petro Atletico hata mmoja asiwepo free kuclear. Lakini unapomweka beki mmoja, unapomweka mshambuliaji mmoja dhidi ya mabeki wawili, alafu akawa hanyumbuliki, mzee, wale mabeki mmoja atamkaba, mmoja atakuwa free. Mali zikichezwa anaokota anacheza mbeki mwingine. Kwa hiyo Simba waliomwangusha mwalimu ni wachezaji, wala sio kocha.
Mwalimu wa Petro yeye alipata faida sehemu gani? Akapata goli. Uimara wake mkubwa ulikuwa sehemu gani? Ndio kwenye kuwazuia Simba kutokana na kutokuweza, labda wakiwa na mpira Simba wanashindwa kuwapokonya.
Mwalimu wa Petro Atletico alijitahidi kadri anavyoweza apunguze nafasi kutengenezwa na Simba. Kwa alichohakikisha Simba watengeneze nafasi chache, alafu cha pili akawaangalia ni wakati gani hawa jamaa wanaweza kupata nafasi na wakawa hatari. Akagundua hawa wakifika kwenye final third, wakifika kwangu mwisho huku ndo wana watu wenye kasi. Kwa hiyo huku mimi ni na watu wengi wanalinda. Wakiwa wengi hawa wakija watatukuta sisi tuko wengi, watashindwa kupita kwa urahisi. Sisi tukijiorganize tumepiga pingu hivi, hawa kukata umnyororo itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tutakuwa comfortable tukiunyang'anya counter attack. Na hawa wanavyocheza wana weakness kwenye midfield.
Kwa upande wa Petro.
Petro anajua wa Simba kwenye midfield wana udhaifu, kiungo wake hana kasi. Kwa hiyo kama watapanda juu kutushambulia, akibaki mmoja, sisi lazima mbele tu tuna watu kuanzia wawili mpaka watatu. Hawa watu ndio watatusaidia sisi kwenda kuishambulia Simba vizuri. Kwa hiyo mimi Petro Atletico walifanikiwa. Kweli nafasi Simba walitengeneza chache, walifanikiwa Petro, lakini walipopata wao mpira kutoka kwa Simba walijua namna ya kuutumia na ndio maana walipata lile goli. Haiwezekani wanaenda kupata goli alafu Simba ana wachezaji wengi kuliko Petro Atletico kule mbele. Petro alikuwa na wachezaji wawili tu, Simba alikuwa na wachezaji almost watatu kama sio wanne. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri walistahili kushinda kwa sababu moja, wakiwa hawana mpira walijua wanatakiwa wafanye nini, wakiwa nao wafanye nini.
Sawa tu, kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika wakati mchezo unaendelea. Kuna foul ilichezewa Anthony Mligo, lakini pia kuna namna kama Petro pia alitakiwa kupata penalty. Kiuchambuzi matukio yalikuwaje? Maana wengi hawakuyaona haya kama yalikuwa ni matukio sahihi na yanastahili kuwa hivi.
Tukio la kwanza ni kabla goli halijafungwa, Petro Atletico walinyimwa penalti halali kabisa. Inawezekana watu wengi wameoverlook kwa sababu ya momentum ya mchezo, lakini mchezaji wa Petro Atletico alifanyiwa madhambi kwenye box na ilistahili kuwa penalti. Mwamuzi akapeta. Baadaye ikatokea nyingine, Mligo ana mpira, Mligo kachezewa rafu, mwamuzi sina hakika kama kweli ya kuona au aliona, lakini mwamuzi aliliacha lile tukio. Lakini kiuhalisia Mligo alikuwa kachezewa rafu, Alafu wale jamaa wakanufaika na ule mpira pale, wakatengeneza shambulizi lililozaa goli. Sasa ukienda kwenye sheria za mpira ziko wazi, zinaeleza goli ili likubalike liwe halali, kusiwe kuna faulo imechezeka nyuma. Sasa pale faulo Mligo kachezewa, mwamuzi kapeta na move ndio imeenda imezaa goli. Kwa pale Simba walionewa, halikupaswa kuwa goli. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri changamoto ilikuja baada ya Simba sasa Mligo akashanyang'anywa mpira. Walireact vipi kuzuia hatari
Kurejesha mpira ama kwa referee?
kwao wao kurejesha mpira kwenye umiliki? Kwa sababu hatuna VAR kwenye hatua makundi, na ndio maana nafikiri CAF ikiwezekana kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika sasa hivi inapaswa waweke VAR kuanzia kwenye hatua makundi, kwa sababu hata mfungaji bora magoli yanaanza kuhesabiwa kuanzia kwenye hatua makundi. Basi tuwete na VAR huku, kwa sababu watu wananyimwa haki zao za msingi. Wale Petro Atletico wamenyimwa penalti halali, Simba kaja akafungwa goli la kimagumashi. Kuna faul imechezeka huku nyuma, lakini nani ambaye alikuwa na uwezo wa kumwambia mwamuzi nenda ka review? Hakuna.
Na penalty ya Petro ilikuwaje na yenyewe tukio lake?
Wamefanya transition, wameingia kwenye boksi, jamaa wakati anataka kuweka ule mpira vizuri, Rushine kaja akafanya tackling, kaserereka, alafu alivyoserereka ule mpira hakuugusa. Yeye alienda akagusa ule mguu ule mshikaji. Inaweza ikaonekana ni soft, lakini that was a penalty. Ilistahili kuwa penalty kwa Petro Atletico. Mwamuzi alipeta na hilo tukio lilitokea kabla Simba hawajaenda kufungwa. Kwa hiyo unaweza ukaona mwamuzi alikosa consistency ya kufanya maamuzi sahihi.
Kama alikuwa kama ana balance hivi.
Sasa ndio maana wengine wanaweza wakamhukumu hivyo kwamba alikuwa na balance, wengine watasema alikuwa hajaona, lakini uhalisia tuwe na VAR pia itawasaidia waamuzi, kwa sababu eneo kama lile unamnyimaje mtu penalty ya halali? Petro Atletico amenyimwa penalty ya halali, lakini Simba akafungwa goli la kimagumashi. Kwa nini watu wanafungwa goli la kimagumashi? Ni kwa sababu mwamuzi amekosa nafasi ya kureview tukio ambalo hakuwa ameliona vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hayo matukio mawili yalikuwa na umuhimu mkubwa kwenye kuamua matokeo ya mechi ya jana.
Simba Sports Club group yake yupo na Bamako, Stade Malien, lakini pia yes, Esperance Sportive.
Stade Malien na Esperance Sportive de Tunis.
Wao wametoa sare kule ya 0-0. Kundi inaonekana kuwa gumu kidogo hivi sasa. Wengi walikuwa wakilidogosha. Simba sasa wanatakiwa kufanya nini? Ni kupata angalau kwa mfano wamepoteza huku nyumbani na wenyewe watafuta hata kibonde mmoja wampige, lakini tukiangalia hatuoni kama kuna mnyonge katika grupu lao mpaka hivi sasa.
Bwana mle hamna kibonde bwana. Simba wao watafute ni namna gani watabalance hesabu zao. Lakini uhalisia ni kwamba Simba kwenye group lao kuna timu ngumu. Hata sijaona Tanzania hata timu moja ambayo ipo kwenye kundi jepesi. Kwa macho vitu vinaonekana vyepesi. Waambie wanaocheza wakwambie kinachoendelea. Mechi ngumu bro. Na huu msimu mashindano yanaendelea kwa magumu, kuna AFCON mbele hapo. Watu wanatafuta nafasi. Kuna wengine kama sio AFCON wanataka wanunuliwe waondoke. Kwa hiyo mashindano yanakuwa magumu. Lakini kwangu mimi nikiangalia uhalisia wa kundi la Simba, nafasi ya wao kuja kupata matokeo yakawapeleka robo finali, uwezekano huo upo, lakini wanatakiwa wafanye kazi ya ziada. Haitaweza kuwa rahisi kwa sababu mashindano kiuhalisia ni magumu, timu zimejiandaa. Wale Stade Malien ni timu ambayo inatumika kama daraja la kuwatozaji kutoka Mali kwenda Ulaya. Kwa wachezaji wako pale, wala issue sio ubingwa wa ligi ya mabingwa. Wao wako pale watakuonekana bwana, waende waonekane wanaenda nje. Ikishindikana basi hata umuhimu, lakini wako kibiashara, lazima wauze wachezaji. Esperance Sportive de Tunis tunajua ni miongoni mwa timu ambazo zinafanyaga vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kiuhalisia kundi la Simba sio jepesi. Isipokuwa wao kufuzu inawezekana na kutokufuzu vyote vinawezekana. Mwenye uamuzi huo ni wao wenyewe Simba. Wakijituma wakafanya vizuri wana uwezo wa kupata matokeo, wasipokuwa bora matokeo kuyapata itakuwa ngumu.
Uliwaona Stade Malien dhidi ya Esperance na umeona Simba dhidi ya Petro Atletico. Unamuona Simba anakuelekea dhidi ya Stade Malien akipata chochote kitu?
Ukweli wa mambo ulivyo, mechi ya Stade Malien na Esperance Sportive de Tunis sikuwa nimeifuatilia kwa ukaribu, lakini you see rekodi za timu, mienendo ya timu ilivyo, performance na matokeo yanayopatikana, unaona kabisa hapa kuna aina gani ya ushindani. Kwangu mimi nafikiri mechi zinaenda kuwa ngumu, lakini Simba wapambane. Kupita njia ngumu ndiko kutaka kuwajenga wao kuwa imara zaidi uko wanakoelekea.
Kidogo kabisa tumgusie Young Africans ili tuondoke. Wengi walikuwa wameikatia sana tamaa Young Africans dhidi ya FAR Rabat, lakini walifanikiwa kupata alama tatu katika ardhi ya nyumbani kule visiwani Zanzibar. Yanga alikuwa bora sehemu gani?
Yanga walikuwa bora kwenye muda na nafasi. Kwenye muda, yani maana yake kufanya timing zao vizuri kwenye kufanya maamuzi. Yani unafanya maamuzi kwa wakati sahihi. Na nafasi walizitumia kwa maana ya kucheza. Ukiangalia hata goli lililofungwa Dube, namna alivyojitengenezea nafasi ya kwenda kufunga, namna ambavyo Mudathir alifanya maamuzi sahihi ya kupiga pasi kwa wakati sahihi, Mudathir namna ambavyo aliwakimbia wale mabeki wa FAR Rabat, akajitengenezea nafasi, akawa yuko mbele yao hatua moja mbili, akaweza kuugadi ule mpira wasiuchukue, akafunga. Sio kila mtu anaweza kufanya vile. Dube ame sprint, amekimbia almost kama mita zaidi ya 15 20 mpaka anaenda kufunga. Lakini Yanga ukiwaona walikuwa wako sharp kwenye matukio, walikuwa wana react kwa haraka, na vile ndio inavyotakiwa. Huwezi kuwa mnyonge na unacheza nyumbani, huwezi kuwa mnyonge na unacheza kwenye mechi za ligi ya mabingwa. Kwangu mimi naamini Young Africans goli lao lilikuwa goli bora kwa siku ile kwenye mchezo, kwa namna walivyocheza walistahili ile goli. Lakini pia kule kuna changamoto ya maamuzi. FAR Rabat walipata goli, mwamuzi msaidizi namba 1 akakataa kwamba kuna offside ambayo mimi sikuiona. Kwa mimi naamini hata kule na kwenyewe kuna ukakasi ulikuwepo kwenye tukio lile, na FAR Rabat wangeweza kupata lile goli pengine lingebadilisha uelekeo wa mechi. Lakini kwangu naamini Young Africans wamekuwa na mabadiliko makubwa chini ya Pedro Gonçalves, na mimi naamini yule mwalimu ataendelea kuibadili ile timu. Ni mwalimu mzuri, ukiangalia mikakati aliyoingia nayo kwenye mechi yake ya kwanza dhidi ya FAR Rabat ya ligi ya mabingwa, unamwona ni mwalimu ambaye anajua nini anakitaka.
Kaka bwana, mimi nishukuru kwa wakati huu, lakini tutakutana tena mchezo ukikaribia kati ya Simba dhidi ya Bamako.
Inshallah.
Shukrani sana.